Dawa hiyo ni huduma wa serikali ya mkoa wa Tanganyika kwa manusura wa mafuriko na wakimbizi wa ndani wa Muliro, amefahamisha administrator wa tarafa ya Moba. Mumbere Kagendi Didier katika hotuba wake ameitisha daktari mkuu mwangalizi wa eneo ya afya ya Moba na shirika la umma kulinda dawa hiyo kama wazazi wa familia, hivyo wahusika waweze kunufaika bila ya shida yoyote.
Hiyo tunashukuru sana kwa Son Excellence Mwanzambala Zoe Kabila kwa kuweza kusikia lalamiko ambayo tulikuwa naweza kumulilia kuhusu mahali ambayo tulikuwa napata huku kwetu. Manyumba ilianguka, watu walipoteza vitu, na kusema ya kwamba hali ambayo tunakuwa nayo itatuletea magonjwa, na ndio mliona aliweza kusikia lalamiko ya raia yetu ya Mumoba. Donc tunasema équipe yote, waganga pamoja na société civile, waendelee wakafuatilia hiyo dawa vizuri, ili wakazi wetu waweze wakatunzwa vema.
Upande wake daktari mkuu mwangalizi wa eneo ya afya ya Moba ameahidi kulinda dawa hiyo kama mzazi wa familia. Bernara Mundembo amesema kwenye vyombo vya habari.
Ni furaha tutaomba banduku wetu kule kwa tutakabula madawa pour que baikabule ibénéficie kwa wale wenyewe basinistrés ba bya kweli kweli.
Ni kwamba tarafa ya Moba ina wahanga wa mafuriko wa maji ya mvua, mito na maji ya ziwa Tanganyika karibu ya 2000 na wakimbizi wa Muliro 315 waliokimbia vita kati ya Zambia na DRC toka mwezi Machi mwaka huu 2020. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Leo Njo Leo, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.